Wa uvaaji huu unaitwaje Hamisi?
Uvaaji huu sijui niseme unaitwaje, lakini mimi napenda sana kuvaa hivi. Na mimi ni bora zaidi
Sawa, wewe ni mwanamuziki, Unafanya kazi za muziki, labda ni kitu gani hasa labda pengine ambacho kimekuvutia leo umekuja hapa kama kutoa support kwa wasanii wa filamu?
kabisa. Kabisa. Kwanza mimi niwapongeze wasanii wa filamu, lakini pia nipongeze serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa inafanya makubwa sana, lakini pia nimpongeze Mama Samia, mama yetu, rais wetu, kiongozi wetu mpendwa ambaye amefanya leo si wote tuko hapa, na tunafahamu kwamba sasa hivi uongozi wake umekuwa tofauti sana, sanaa ipo juu sana, ukizungumzia mziki, maigizo na kadhalika. Kwa hiyo mimi nipo hapa, kuna moja ya filamu ambayo imeshiriki katika tuzo ya, na mimi nimeshiriki kufanya soundtrack kama kuimba na kupiga gitaa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nikasema
Ipi hiyo sasa tutajia Hamisi?
nitakutajia. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba na kila sababu za kuwepo, lakini pia nimekuja hapa najifunza vitu vingi. Unajua ndani nimeangalia ndani kuna waheshimiwa mbalimbali na watu wameongea vitu mbalimbali ambavyo vinatugusa wasanii, lakini pia kuna namna moja ama nyingine pia inawagusa watu katika swala zima la filamu. Kwa hiyo kikubwa najifunza uwepo wangu hapa pia, lakini najifunza vitu vingi kwa sababu nakutana na watu tofauti. Leo Kendrick nimekutana wewe, umependeza vizuri. Nimekutana na Nyundo ndugu yangu amependeza vizuri. Lokoma ndugu yangu amependeza vizuri. Kwa hiyo ni sehemu pia ya kujifunza. Yes.
Sawa Hamisi, mimi kama ndugu yako binafsi sikutegemea kukuona wewe hapa peke yako. Leo watu ambao wanaingia humu wanaingia in couples, kila mtu tumetoka kumuona hapa Bugatti na Zailisa.
Nimemuona, yes.
Tumetoka pia kuona watu wengine hapa wanaingia in couples. Mzungu yuko wapi kaka? Au ndo tumeshaachwa?
Mimi nimeachwa jamani. Mimi nimeachwa na yani ameniacha vibaya sana kwa sababu ameniblock simu zangu hapokei, hata message pia ajibu. Sasa sijui vipi, lakini hata WhatsApp yake naona kivuli tu, sio tena picha yake. Sasa sijui ndo wataalamu wa mambo ndo wanasema ameniblock, kwa sababu niliuliza kwa watu kama mtu unaona picha yake alafu sasa hivi unaona kivuli tuone chochote, status zake usioni tena. Nikasema da, sasa watu wakanishauri kwamba baba hapa ushaachwa na simu hapokei.
Ushaachwa. Kitu gani hasa labda ambacho kilitokea unakumbuka? Wewe ndio chanzo cha mahusiano yako kuvunjika au ni some of mistakes ambazo hata wewe bado hujajua ulifanya nini?
Mimi sijajua nini, lakini watu walikuwa wanampa sana maneno. Watu wanampa sana maneno. Kwa sababu kuna kipindi nilikuwa na uwezo wa kushika simu yake nikaona message ni nyingi sana za watu tofauti tofauti. Alafu pia kuna watu ambao wamenizidi uwezo, kuna wasanii wengine ni wakubwa sana. Watu wana kila namna ya kufanya mtu anaweza kaondoka kwako. Kwa hiyo huenda maneno ya watu, lakini mimi niumiza sana kwa sababu nilihisi yule ndo mwanamke wangu na nilihisi pale ndo mimi ndo maisha yangu. Sio tena mzungu kidogo maokoto mawili matatu unayapata, lakini akiondoka amekata, yamekata kaka sasa hivi. Unaona mpaka tumerudi kwenye mageto yetu.
Hapo nilikuwa nakuja huko. By the way, naona umehama pale ambapo ulikuwa unaishi zamani. Wewe ni mwanangu, wewe ni damu yangu. Nimekuja kwako karibia mara mbili mfululizo. Kuna sehemu expensive ulikuwa unaishi. This time tumeona kama uko mazingira fulani ambayo mimi sikukuona. Hiyo ni sababu nayo pia ya kuachana na mzungu?
Mzungu alivyoniacha kwanza alitaka vitu vyake vyote. Alitaka vitu vyake vyote. Nakumbuka hata kuna simu alikuwa anatumia simu nzuri tu. Amechukua simu yake, amechukua vitu vyote. Hata zile nguo zingine alikuwa amenunulia amechukua. Kwa hiyo hata pale amechukua.
Hadi nguo kaka.
Kwa hiyo hata pale nilipokuwa nakaa sasa
Azame kuachia nini mwanangu?
kaka, hata pale nilipokuwa nakaa ndo maana biniame, kwa sababu kodi tena ilishaisha, sina uwezo tena kulipa kodi. Ningefanyaje Kendrick? Wakati nilikuwa namtegemea kula kulala. Kwa hiyo ameondoka, mimi nitafanyaje? Na mimi najua tu maneno ya watu. Yaani mimi watu, mimi Mungu ananiona
Kuna namna yote ambayo inakupunguzia sasa upambanaji wako kwenye kazi zako za sanaa?
vingi sana, kwa sababu kwanza amenifanya kwanza nimekuwa mnyonge. Nitawaambia nini watu mimi? Yaani watu wakati nilitamba mimi nikajitamba nikasema mpaka dini nitaka nibadilishe kwa ajili yake. Yule sijui aliniloga, yule sijui vipi, hata sielewi. Da.
Sawa, haina noma Hamisi. Unaendelea?
Huenda mtu anaweza
Tayari? Poa.
akasema labda kama ni kiki kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Kwa upande mwingine kwamba kabla ya kukutana na mzungu ulikuwa unaishi maisha gani, Hamisi?
Nilikuwa naishi maisha yangu tu ya kawaida, lakini baada ya yeye vitu vingi vilivyotokea, na ukilinganisha Alikuwa ananisaidia vitu vidogo vidogo, lakini alivyoniacha ndo ameniacha mazima kaka. Yeah.
Mahusiano yako sasa hivi ni nani upo naye kwenye mahusiano na una plani gani kuingia kwenye mahusiano?
Sasa hivi mimi nipo single, sina mtu. Sasa hivi kidogo nimeachwa vibaya sana kaka, yani da ise. Amechukua vitu vyake vyote, yani kwa hiyo sina chochote, nimerudi kuanza upya maisha.
Basi sawa, mimi nikukaribisha sana ndani mzee wangu. Tusikuchukulie time yako.
Asante sana.
Nafasi yangu Mungu alionipa.
Okay.
Kwa hiyo hao wote ni watoto wangu. Siwezi kusema fulani ni mzuri zaidi. Ambaye sitamtaja atajisikia vibaya sana.
Okay.
Yaani atajisikia vibaya kuliko akikosa tuzo kwa sababu hao ni wanangu.
Unahisi nini kiongezeke kwa vijana ambao wanakuja kwenye tasnia siku hadi siku kuweza kufika, hata kama nyinyi mmefika hapa leo, tunawaheshimu kwenye mainstream?
Juhudi. Unajua maisha sasa hivi bila juhudi hakuna kitu kinaweza kufanikiwa. Juhudi na consistency katika kazi wanazofanya ziwe bora na bora na bora na bora. Wasifanye kazi moja tu ikawa bora alafu nyingine zikaboa. Hawawezi kutoka. Ili kuweza kukaa kwa muda mrefu kwenye fani ni lazima kila kazi unayoitoa iwe bora. Ndio unakuta mtu anakaa miaka na miaka na miaka. Lakini hii haiji hivi hivi tu, ni jitihada. Kwa hiyo lazima wajitahidi sana, wasilewe na hapo walipofika.
Tumemwona Lukamba kwenye filamu amejihusisha, ni msanii yule. Nataka nifahamu wewe, baada ya first time unamuona Lukamba ameingia kwenye uigizaji, ulijisikiaje?
Sijamfuatilia sana kusema ukweli, nafahamu yuko Jua Kali, eh?
Hapana.
Yuko
Yuko kwenye filamu gani hivi? Ipo Lukamba. Inaitwaje ile? Kuna filamu moja sio Jua Kali.
Basi sijamtizama. Sijaiona hiyo filamu gani nazungumza.
Haujaiona labda?
Ah, namchanganya na Romy Jons.
Oh.
Eh, namchanganya Lukamba sijamuona akiigiza. Sijamuona. Kwa hiyo sina comments kwa sababu nitasema uongo.
Asante.
Yeah.
JB, moja ya clip ambayo inatembea sana kupitia mitandao ya kijamii, aliposti Juma Lokole, ikikuonesha huko na msichana fulani hivi. Huenda mashabiki wako wanahitaji kujua sasa hivi status yako ya mahusiano ikoje?
Msichana gani? Sijaona mimi.
Eh?
Sijaona.
Kuna labda nikuoneshe hii hapa.
Ah, that's bullshit. Kwani hujui kwamba naigiza naye huyo? Mimi nina miaka 29, sina skendo. Sawa. Si unajua naigiza naye, wewe hujui? Ulizeni maswali ya maana bwana. Unajua maswali ya kijinga ya kihuni mna vijana wenzenu. Mimi am above 50, my friend. Kwa hiyo swali unalouliza lazima uhakikishe kwamba hili swali lina maana. That's acting.
Huenda nimeuliza hivi kwa kumwakilisha yule mtazamaji anaona labda hajanijua.
Wote wanajua. Watazamaji wote, listen, mimi nina miaka nakaribia 30 sasa nafanya kazi hii. Kwa hiyo mimi watu wote wanajua kwamba mimi niko namna gani. Kwa hiyo kila mtu anajua kwamba ni acting. Ushaona kuna comment yote inasema kitu chochote? Hauwezi kuiona kwa sababu unajua it's acting. Yes.
Labda kwa nini JB hapendi kabisa kujihusisha na maisha ya kiki au maisha ya kwenda kuleta taswira mbaya kwenye mitandao?
Kwa sababu ni JB.
Unaweza ukamshauri nini msanii ambaye anaamini kwenye kiki?
Kila mtu ana namna yake ya kuishi, huwezi kumshauri. Unajua sanaa iko pana sana. Kila mtu anaangalia namna bora ya kufanya alafu ndo anafanya. Sawa. Sasa mimi nimeweza kukaa kwa muda wote huu kwa namna ambayo naona ni bora, na mwingine anaweza akafanya hizo sijui mnaita kiki kwa namna yake. Kila mtu anaangalia, na ukumbuke kuna age. Kuna age kama yenu nyinyi, hivyo ni vitu vya kawaida, si ndio? Kufanya vituko vituko mnaita nini sijui kiki sijui.